Ukiangalia jinsi ilivyo hii hali sasa, kwanza inatupa picha gani katika swala zima la kisiasa hapa nchini?
Nashukuru kwa mwaliko huu. Nafikiri siasa hizi sio ngeni. Sio ngeni, huenda zikawa ngeni sana labda kwa hiki chama cha demokrasia, chama cha maendeleo na demokrasia Chadema, kwamba kwao zinaweza zikawa ngeni kwa sababu wana namna ambayo walikuwa wakifanya huko nyuma au hapo awali, kwa sasa hivi labda imekuwa tofauti. Kivipi? Sio ngeni, mambo haya yamewahi kutokea katika vyama kama chama cha wananchi CUF, imetokea mambo haya. Hata mwaka huu chama cha wananchi CUF kimefanya uchaguzi wake na kabisa kulikuwa na mgombea ambaye ni mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, lakini palikuwa na mgombea ambaye ni nadhani amewahi kuwa mwanasheria mkuu wa chama cha CUF. Lakini mambo haya yamewahi kutokea pia kwenye nyakati za nyuma huko ni NCCR Mageuzi na hata TLP pia. Lakini pia yametokea mara nyingi katika chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mtikisiko wa watu ambao wana nguvu umewahi kufika. Kwa mfano chaguzi ya mwaka 2015 katika kura za maoni na vikao vya awali vya mchujo, mambo hayo yalitokea baina ya kundi la marehemu Edward Lowassa, mimi huwa namtambua kama msanii wa siasa, mtu ambaye anaweza kuzipanga sanaa za siasa alikuwa, lakini palikuwa na gwiji jasusi wa siasa ambaye marehemu Bernard Membe, Mwenyezi Mungu wote awalaze mahali pema peponi. Kisha pakatokea namna ambavyo yaliyotokea, lakini siasa zikaendelea. Sasa leo au siku hizi tunashuhudia mambo ya namna hii, mikiki mikiki katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa magwiji hawa wawili. Kwa hiyo kwa wao zimekuwa za moto kwa sababu pana mtu ambaye tangu ujana wake ameutumia katika kukua na kuikuza na kuilea siasa ya upinzani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Si mwingine, wenyewe wanamuita kamanda au walikuwa wanasema mwamba, na uchaguzi uliopita waliimba kabisa kwamba mwamba tuvushe, ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini pana mtu vibrant kweli kweli wa siasa za upinzani, mtu ambaye maneno yake akizungumza yanagonga gonga sana vichwani mwa watu, lakini haumiumi maneno sana, akizungumza pia hachagui maneno ya kuzungumza, ndugu Tundu Antipas Lissu ambaye ni muhanga wa siasa za upinzani. Hatuwezi kupinga hilo kwamba hatujui zile risasi alizopigwa 2017 zilitokana na nini, lakini kwa sababu ni mwanasiasa hauwezi kuziachanisha na siasa zake hata kama zilitokea katika mazingira mengine. Kwa hiyo akapita katika upepo huo, 2020 akawa mgombea wa Chadema kwenye hatua za urais akigombea na marehemu Comrade John Pombe Magufuli wa CCM. Kwa hiyo mwisho wa siku CCM ilishinda, lakini aliwapapatua kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo unakutanisha, zinagonganisha vichwa viwili. Lakini hapo awali ilikuwa unakutana na Freeman Aikaeli Mbowe anagombea katika hizi nyakati ambazo amekuwa mwenyekiti, na wagombea ambao hatuwezi kusema dhaifu, lakini hawakuwa na turufu au hawakuwa na sifa za ziada zaidi, lakini au hawakuwa magwiji wa viwango vya magwiji hawa wawili. Kwa hiyo haya yanatokea kwa sababu mmoja ndiye mwenyekiti mpaka sasa na mwingine ni makamu mwenyekiti ambaye siasa zake zimekuwa na maneno maneno makali makali sana.
Kama mwenyekiti.
Nafikiri hiyo ndio sababu.
Okay.
Labda mimi niwe pweza, ni bashiri jambo katika hili.
Yeah.
Kwa muonekano wa siasa zao zinavyofanyika, pana mambo makubwa mawili yanaweza kutokea kwa kiasi kikubwa. Ifu akishinda Lissu, Lissu akashinda kwenye huu uchaguzi, ninachokiona ni kwamba Chadema itafanya harakati nyingi na inaweza ikaongeza spidi ya kupata yani mwamko kwa vijana.
Kwa sababu vijana ni watu wanaopenda amshamsha na Lissu anaiweza hiyo amshamsha. Kwa hiyo nailiona katika hilo, lakini madhara yake ni kwamba watakosa mahusiano na watu wengine na wadau wengine ambayo Mbowe amekuwa akiyafanya, na hasa marafiki ambao vyama hivi vinahitaji marafiki ambao wanaweza wakawachangia. Kwa hiyo ukiondoa wale taasisi ambazo zinaweza kuchangia wanaharakati ambazo wanaweza wakazipata, lakini wale watu ambao wanataka namna ambavyo Mbowe alivyo ni ngumu kuwaunga mkono. Lakini Mbowe kitokea ameshinda huu uchaguzi, wale wote ambao wanaomuunga mkono Lissu na waona wakisusia, wakizira, waking'atuka kutoka kwenye chama cha Chadema, kujiweka pembeni, labda kusema hatuwezi kufanya siasa tena kwa sababu waliyemtarajia na waliyekuwa wanashauku naye kushinda hajashinda. Lakini namuona pia Lissu mwenyewe hata kama akasema hataondoka, jambo ambalo ni gumu kidogo kuamini wanasiasa, kama vile wanavyomwambia kwamba Mbowe alisema kwamba hatagombea akagombea. La yeshika hii kauli ya kusema kwamba Mbowe, Lissu amesema akishindwa hataondoka, lakini mimi natabiri kwa kusema kwamba na tutakuja kuulizana baada ya kutokea, tutaona Lissu atasema kwamba ataitisha press conference, atazungumza rafu ambazo amefanyiwa katika uchaguzi na atasema hajafanyiwa haki na atahama kutoka Chadema na chama ambacho mimi nakiona ambacho anaweza akahamia, ambao na wao wapo wanasubiri usajili wa kusajili, atahamia ACT Wazalendo.
Hata
Na ACT Wazalendo ukiwatazama vizuri bado wanamtafuta mgombea urais wa 2025 ambaye atakayechuana na mgombea ambao CCM atakayemsimamisha, na CCM kwa sababu wako wazi wamesema watamsimamisha Daktari Samia Suluhu Hassan katika nafasi hiyo. Kwa hiyo watampeleka kumtanguliza mbele Tundu Antipas Lissu kama mgombea wao wa urais ili waende wakazitafute kura za vijana.
Kule kuna Zitto lakini ambaye pia naye amekuwa na nguvu
Katika simuoni kama Zitto akigombea urais, kwa sababu Zitto kwa namna ambavyo mimi ninamsoma na ninamfahamu, Zitto hawezi kugombea nafasi ambayo hawezi kushinda. Kwa hiyo nadhani anaona kabisa hawezi kushinda urais. Kwa hiyo urais, kwa hiyo hawezi kugombea nafasi ambayo hawezi kushinda.
kwamba hawezi kushinda, kwa hiyo hawezi.
Kwa hiyo Lissu atarudi Kigoma kwenda kugombea ubunge. Labda mimi niwe pweza, ni bashiri jambo katika hili.
Yeah.
Kwa muonekano wa siasa zao zinavyofanyika, pana mambo makubwa mawili yanaweza kutokea kwa kiasi kikubwa. If akishinda Lissu, Lissu akashinda kwenye huu uchaguzi, ninachokiona ni kwamba Chadema itafanya harakati nyingi na inaweza ikaongeza spidi ya kupata yani mwamko kwa vijana, kwa sababu vijana ni watu wanaopenda amshamsha na Lissu anaiweza hiyo amshamsha. Kwa hiyo nailiona katika hilo, lakini madhara yake ni kwamba watakosa mahusiano na watu wengine na wadau wengine ambayo Mbowe amekuwa akiyafanya, na hasa marafiki ambao vyama hivi vinahitaji marafiki ambao wanaweza wakawachangia. Kwa hiyo ukiondoa wale taasisi ambazo zinaweza kuchangia wanaharakati ambazo wanaweza wakazipata, lakini wale watu ambao wanataka namna ambavyo Mbowe alivyo ni ngumu kuwaunga mkono. Lakini Mbowe kitokea ameshinda huu uchaguzi, wale wote ambao wanaomuunga mkono Lissu na waona wakisusia, wakizira, waking'atuka kutoka kwenye chama cha Chadema, kujiweka pembeni, labda kusema hatuwezi kufanya siasa tena kwa sababu waliyemtarajia na waliyekuwa wanashauku naye kushinda hajashinda. Lakini namuona pia Lissu mwenyewe hata kama akasema hataondoka, jambo ambalo ni gumu kidogo kuamini wanasiasa, kama vile wanavyomwambia kwamba Mbowe alisema kwamba hatagombea akagombea. La yeshika hii kauli ya kusema kwamba Mbowe, Lissu amesema akishindwa hataondoka, lakini mimi natabiri kwa kusema kwamba na tutakuja kuulizana baada ya kutokea, tutaona Lissu atasema kwamba ataitisha press conference, atazungumza rafu ambazo amefanyiwa katika uchaguzi na atasema hajafanyiwa haki na atahama kutoka Chadema na chama ambacho mimi nakiona ambacho anaweza akahamia, ambao na wao wapo wanasubiri usajili wa kusajili, atahamia ACT Wazalendo.
Hata
Na ACT Wazalendo ukiwatazama vizuri bado wanamtafuta mgombea urais wa 2025 ambaye atakayechuana na mgombea ambao CCM atakayemsimamisha.
Na CCM kwa sababu wako wazi wamesema watamsimamisha Daktari Samia Suluhu Hassan katika nafasi hiyo. Kwa hiyo watampeleka kumtanguliza mbele Tundu Antipas Lissu kama mgombea wao wa urais ili waende wakazitafute kura za vijana.
Kule kuna Zitto lakini ambaye pia naye amekuwa na nguvu
Simuoni kama Zitto akigombea urais, kwa sababu Zitto kwa namna ambavyo mimi ninamsoma na ninamfahamu, Zitto hawezi kugombea nafasi ambayo hawezi kushinda. Kwa hiyo nadhani anaona kabisa hawezi kushinda urais. Kwa hiyo urais, kwa hiyo hawezi kugombea nafasi ambayo hawezi kushinda.
kwamba hawezi kushinda, kwa hiyo
Kwa hiyo Lissu atarudi Kigoma kwenda